TV, ni matumaini yangu kwamba umzima bukheri wa afya, na kama kuna mushkeli katika afya yako basi Mwenyezi Mungu akutilie tafifu uweze kurejea katika hali yako ya kawaida. Ikiwa leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Karibu sana katika Mlimani leo asubuhi. Jina langu ni Salum Amani, kupitisha katika YASEMAVYO Magazeti wasaa mahususi unaoangazia yale yote yaliyoweza kumulikwa katika vichwa vya habari vya magazeti yaliyoweza kutufikia mezani kwetu kwa siku ya leo. Salia nami hadi tamati. Miongoni mwa gazeti niliokuwa nayo ni pamoja na gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo, gazeti la Habari Leo Gwiji la Habari Tanzania, gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lakini pia gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Na tuanze kwa kupitia kurasa za mbele za magazeti haya yaliyotufikia mezani kwetu kwa siku ya leo, na ninaanza na gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa katika gazeti la Mwananchi Tanzania, Samia alia na mgawanyiko, au kemea kwa mara ya tatu ndani ya miezi miwili. Wachambuzi na viongozi wa dini wamtaka ashughulikie viashiria vya uvunjifu wa amani, umoja wa kitaifa. Azindua ujenzi wa mnara wa mashujaa mrefu zaidi nchini. Lakini pia habari hii unaipata kwa undani katika ukurasa wa 4. Habari nyingine ni hoja zinazobishaniwa kesi ya bandari zaanikwa. Lakini pia habari hii utaipata kwa undani katika ukurasa wa 5. Habari nyingine ni LHRC yataka utekelezaji haki jinai uanze sasa. Habari hii utaipata kwa undani katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini habari nyingine ni mambo ya mfika kohoni Uhuru Kenyatta. Hiyo ni habari zilizoweza kuandikwa katika kipaumbele cha gazeti la Mwananchi Tanzania, na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi Tanzania. Katika gazeti lingine la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa hapa ni bei bidhaa za ujenzi za shitua, waziri akili hali mbaya atoa maagizo. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia habari nyingine ni LHRC yaibua hoja 5 nyeti kwa serikali. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 7. Habari nyingine ni Rais Samia asema tusikubali kugawanyika kwa kisingizio chochote kile. Habari hii utaipata zaidi katika ukurasa wa 6, na hapa kuna habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiweka silaha za jadi, mkuki pamoja na ngao kwa wenye mnara wa mashujaa katika maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa mji wa serikali Mtumba jijini Dodoma jana hapo. Habari nyingine katika gazeti la tunahamia sasa katika gazeti la Raia Mwema, na habari kubwa hapa ni giza nene, hofu za kuchanganya siasa na dini za tawala, ni mkakati wa kuhujumu uwekezaji bandarini. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Raia Mwema. Lakini pia habari nyingine hapa ni ACT yazidi kuikoromea serikali, yadai imegeuza Zanzibar kama duka, yalia na uwekezaji bandari ya Malindi. Habari hii utaipata zaidi katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Raia Mwema. Lakini pia habari nyingine hapa ni Chadema ya mvuruga msajili, ni baada ya kumgomea aitisha kikao kingine. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Raia Mwema. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Raia Mwema kwa siku hii ya leo. Habari nyingine hapa, gazeti lingine hapa mtazamaji, ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na habari kubwa hapa ni tusigawanyike, asema Rais Samia, ahimiza umoja, amani, atoa maagizo ujenzi wa mnara wa mashujaa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine pia hapa ni Mpango ataja mambo matatu kuboresha rasilimali watu. Mwigulu aeleza Tanzania inavyopiga hatua. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti lingine hapa ni gazeti la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, na taarifa kubwa kabisa hapa ni maadhimisho ya miaka 25 ZSSF, Dr. Mwinyi aweka mtegoni waajiri, ni wasiowasilisha michango ya waajiriwa, aagiza orodha ya wasiochangia. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini habari nyingine hapa, Dr. Samia atoa ujumbe mzito siku ya mashujaa. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Habari nyingine ni kampuni kutoka China zakaribishwa kuwekeza nchini, na habari hii basi inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Na habari nyingine ni Kinana atilia shaka uwekezaji Tangarile. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Mtazamaji, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Haya, nikiachana na gazeti hilo La Zanzibar Leo. Sasa nikamate gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, gazeti mahususi kwa ajili ya uandishi wa habari za michezo pamoja na burudani. Na habari kubwa kabisa hapa ni mrithi wa Fiston Mayele huyu hapa, yamshusha yamficha da, mziki wa Gamondi noma, yapewa vibonde kafu. Habari nyingine hapa ni kumuona Luis Mchekea CAF ya Itega Simba Sports Club. Lakini pia hapa kuna habari inasema Mbappe kuzoa shilingi milioni 200 kwa saa, na habari nyingine inasema Skudu asema anamsubiri Simba. Hiyo ndivyo ambavyo tunahitimisha katika kurasa za mbele za magazeti haya, na sasa tuhamie katika kurasa za nyuma za magazeti haya, na nikiendelea na gazeti hili hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa hapa katika ukurasa wa nyuma ni we acha tu pesa ni euro bilioni 17 ni kiasi cha pesa kilichotengwa na serikali ya Saudi Arabia kwa ajili ya kufanya usajili wa wachezaji kwenda kucheza Saudi Pro League. Unaweza ukapata nakala yako gazeti hili la Mwanaspoti kwa ajili ya taarifa kiundani zaidi. Lakini pia nikamate kurasa za nyuma za gazeti hili la Zanzibar Leo. Habari kubwa hapa, Yanga yapangwa na Asas CAF, Simba kucheza na Power Dynamo Simba Day. Lakini pia habari nyingine ni Coastal Union kukamilisha usajili wa nyota wawili. Hivyo ndivyo ambavyo gazeti hili la Zanzibar Leo linavyosomeka katika ukurasa wake wa nyuma. Ukiachana na gazeti hili la Zanzibar Leo, basi tunalo gazeti la Habari Leo katika kurasa yake ya nyuma, Simba Yanga zawapa heshima wapinzani CAF. Lakini pia Tanzania yaanza vyema CECAFA wanawake, na habari nyingine Sako amtaja Mane usajili wake Ufaransa. Hivyo ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma. Gazeti lingine ni gazeti la Raia Mwema katika ukurasa wake wa nyuma. Habari kubwa hapa ni Mtibwa Sugar na wengine pambaneni kujitangaza. Lakini pia Mbappe hana nia ya kwenda Saudia. Hivyo ndivyo ambavyo gazeti hili la Raia Mwema katika ukurasa wake wa nyuma linavyosomeka. Kwa undani wa habari hizi basi pata nakala yako ya gazeti hili la Raia Mwema, utaweza kujipatia kwa undani wa taarifa hizo kabisa. Na gazeti lingine ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari kubwa ni Gamondi avimba draw michuano CAF, Simba ya wasubiri wa Namibia au wa Zambia raundi ya kwanza kuwania hatua ya makundi. Lakini habari nyingine hapa ni Mbappe aigomea PSG Saudia, na pia Simba na Dynamos kusomana CAF mechi Simba Day. Hivyo ndivyo ambavyo gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii linavyosomeka katika ukurasa wake wa nyuma. Tumalizie katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi. Gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wake wa nyuma, habari kubwa kabisa ni Yanga Simba zishindwe zenyewe CAF. Lakini pia kuna habari, kuna picha hapa zikiwaonyesha wachezaji wapya wa klabu hizo mbili, za Kariakoo akiwemo Onana, lakini pia Skudu ambao wamewasili katika vilabu hivyo hivi karibuni. Hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha katika kurasa za nyuma za magazeti hayo. Na msikilizaji, mtazamaji, kumradhi mtazamaji, kabla ya kuhitimisha tuweze kupitia kwa haraka haraka magazeti ambayo tulikuwa nayo kwa siku ya leo. Ni gazeti la Mwananchi Tanzania, lakini pia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Hadi kufikia hapo mtazamaji, mimi sina la ziada katika yasemavyo magazeti. Endelea kutazama Mlimani TV. Kifuatacho sasa ni Jahara.